Mimi kama leo nimekukamata mshamba.
Sasa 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 nani unagwa, achie kidogo ndugu yangu.
Eh? Unaamini? Sikiliza mshamba. Tulia.
Nimetulia.
Niachie una ndugu na mimi.
Sawa sawa, hamna shida.
Hivi mwanangu wewe unachukulia mimi baridi baridi sana, unachukulia mimi mtoto mdogo, unachukulia mimi ngangando, unachukulia mimi unanichukuliaje yani?
Baba.
Naomba 400,000 yangu. Mimi sio mtoto mdogo kunifanisha na watoto wadogo wale.
Lakini angalia nia yangu. Jana nilisheka nia kwamba nakulipa pesa yako na kufungulia na swimming pool na gym. Sasa kwani unashindwa kuangalia nia yangu bwana Nagwa?
Eh?
Si ulikubaliana na kulipa alafu na kufungulia na gym? Nia yangu thabiti kwako. Leo ningetumia gharama zaidi ya milioni 30.
Tulia. 30 ungetolea wapi? 30 ungetoa wapi? Sikiliza. Katika mablaza ambayo niko naheshimu hapa kitani, niko nakuheshimu sana. Ile itikadi ambazo unaniletea mimi itikadi kama vile za king'ang'ani unajua. Oya, ula ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Nitakufanyia kitu ambacho wewe kitaani kwenu kote utashangaa. Ujue mwanangu mimi ni mtu mmoja mtekaji, nitakuteka mkojani. Nitakuteka.
Sasa hapo hata ukinikaba mshikaji wangu, huu msuli hauna mfuko, hiyo ile natoa wapi? Lakini nizurule nazo mnije kuangusha bure. Wewe niachie vizuri tuzungumze bwana na
Oya, nitakuongezea.
Haya basi nimetulia mbona.
Sikia.
Naam.
Mwanangu tumekimbiana sana. Toa lakini yangu.
Naitwa wapi lakini na msuli hauna hata mfuko ndugu yangu.
Ah, kwa unachukulia baridi, si ndio? Wewe unachukulia poa.
Sichukulii poa.
Naomba hela yangu mkojani. Na nilikwambia kabisa mkojani mimi mwenzio mimi chizi. Yaani wewe sio chizi, wewe ulikuwa una act uchizi. Umeona watu wadogo nikamwambia watu wadogo huyu mnamheshimu lakini huyu ana akili. Oya, mimi nisha kuangalia sana kwenye akili zangu. Wewe unaleta mimi picha picha, naomba hela yangu.
Alafu unajua mimi sitaki kupigwa sasa.
Eh?
Yaani mimi nataka tuongee amani tupate uhuru kiamani.
Wewe.
Umekaba baba.
Ngoja unatoa hela yangu toe.
Nakupa.
Ah, toa hela yangu.
Natoa bwana.
Toa hela yangu.
Sasa hela ipo katika mweka hazina wa familia.
Unasemaje?
Hela nayo mweka hazina wa familia. Tuna mfuko wetu wa kusafirishia maiti sisi.
Mkojani. Ona na mimi mtoto mdogo, unachukulia mimi baridi.
Siku
Unachukulia mimi baridi. Toa hela yangu. Oya, wewe utoe hela yangu.
nakupa.
Toa hela yangu mkojani.
Twende basi.
Naomba utoe hela yangu mkojani. Nitakuumiza.
Twende basi nikakupe.
Nitakuteka mimi mkojani, usije ukauponza mwili wako. Utauponza mwili wako mkojani.
Sawa basi twende nikakupe hela yako ndugu yangu.
Simama. Simama, inuka. Inuka.
Nimenyanyuka ndugu yangu.
Oya, sikia. Mkojani nilikwambia kabisa. Yaani hela yangu mimi mwanangu hailiwi kindezi. Alafu mimi kwenye hela mimi ni mbaya sana. Sawa eh? Wewe umeleta ushamba kwenye langu. Mimi langu inabidi unipe.
Sawa.
Umenielewa eh?
Sawa sawa.
Katika mablaza ambayo nilikuwa naheshimu na nachukulia ile baridi ambayo naweza nikaishi nao kitaa kibampani haipingwi. Ila wewe leo umenipinga. Sasa mimi sikuache langu twende kanipe.
Sasa mimi mwenyewe katika madogo ambayo nilikuwa nachukulia da huyu mwana sana, huyu mtu wa watu babu kubwa, yani muni smart ya kabi mtu apige mtu ni wewe, ndio maana nilikuja kukopa 400,000. Lakini kwa sababu umeamua kuwa familia, umeamua tusio kitu kimoja, tusishirikiane. Kipampani tu mwanangu, mbona baridi?
Haipingwi eh?
Haipingwi baridi tu.
Ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Sio nyote.
Wewe ukizingua mimi nakuteka wewe. Yaani mimi nakuteka na kuficha sema mambo hata mtu wote hawezi kukuona. Unabisha.
Sibishi.
Unabisha.
Nabishaje sasa?
Mimi mtekaji.
Sema nini ndugu yangu? Mimi naenda kukupa hiyo hela. Niachie basi tutembeane, sio kila mtu ajue bwana.
Tondoke huko nani kila mtu ajue. Tondoke huko unamwangalia nani kama hivyo? Unamwangalia nani? Sasa tondoke huko mshamba. Tondoke. Ngojani. Unanibishia.
Sibishi mimi nabishi kitu gani?
Tondoke sasa.
Tunaondoka sasa.
Oya wewe.
We, stop. Wewe unakaa, unatembea, unajiamini, unadundika, umevaa kifaa cha serikali, nyaraka kubwa ya serikali. Eh? Wewe kama nani unadundika hapa mtaani hapa? Hivi wewe una akili wewe? Wewe ni very bogus pupils, we love you. Una bahati sana bastola yangu iko chaji wewe. Acha ujinga. Unajua unaongea na nani hapa? Leta nyaraka ya serikali. Unajua unaongea na nani? Unaongea na mtu mkubwa sana kitaifa na vifaru vyake vya kijeshi na ndege kadhalika zinazopaa.
Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani?
Nani mchezaji wa Manchester? Nitakunasa vibao unapoongea na mimi, usijibu tofauti tofauti, nitakunasa vibao kweli. Unatakiwa usikilize kauli yangu ya mtu mkubwa aliyoajiriwa ambaye sasa hivi ni mtarajiwa. Ni mimi and me of course love you. Nitakudunda kweli.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye natakiwa niajiriwe jeshini wakati wowote ule. Nitaanza kazi. Bado sijaajiriwa ila naanza mazoezi kwa watu wajinga wajinga kama nyinyi hapo.
Wewe unajifunza mwanajeshi ndio?
Ah, wapi baba we, sisi watu.
Wewe unajifanya mwanajeshi ndio? Unajifanya mwanajeshi ndio? Ha?
Wapi sisi ni wauza mito.
Wewe unajifanya mwanajeshi?
Aya! Asante sana. Unaumiza wenzako jambazi, una roho mbaya, katili wewe, unaonea viumbe binadamu, sisi wanyama amfibia unatuonea bila wasiwasi. Kwa nini unaonea, unakuwa katili kuliko wanawake wote? Na Yesu mzaa tumbo yako amebariki, umenivunja uti wa mgongo bila sababu. Ulaniwe upate wanawake 60, mkubwa mzima na
Wewe mtoto vipi? Eh? Kifutu. Hebu niambie, una matatizo gani? Una nini? Eh? Hebu niambie basi, unajua unaniacha njia panda mimi. Hebu niambie.
Njia panda kipindi.
Ni kweli kabisa, lakini sasa mimi sielewi unalia nini?
Hebu angalia kwanza mama. Salama? Uti wa mgongo uko salama? Uko salama uko jei?
Mbona hamna kitu sioni?
Basi kavunja ndani kwa ndani.
Eh? Mbona naona sioni chochote?
Jua sikio nalo kakata.
Hamna.
Hajakata sikio. Mama.
Unaumwa nini wewe?
Wewe ache tu mama, kuna watu wana roho zao, kuna watu wanajua kupiga mama we.
Umepigwa na nani?
Mimi mama, kazi ya jeshi ulioniagizia sitaki.
Kazi ya jeshi?
Mama, mimi alikuja na nini nani? Alikuja mwanao akaniambia, bwana, mimi nakuunganishia kwenye nafasi ya jeshi.
Chenga.
Chenga yeye hawezi, nikae mimi. Na mimi nilipotoka pale nikasema ngoja na mimi ndo nianze zile tizi kujiunganisha sasa, kujiorganization sasa. Nakutana na mtu ana mwili wake mama we. Watu wana nyongo ya tembo mama we.
Ina maana Chenga kule jeshini hataki kakuunganisha wewe au alienda au wewe vipi kwani?
Hata akiwa unauliza nini, mimi nishapigwa mama we. Chenga nataka niweke kule, kaniambia mama na mimi sitaki mama, anasema hata wewe ukae aniweke mimi sasa, na mimi ndo nikaenda kule mtaani sasa, ndo mimi nijifanya bingwa bwana.
He? Kwa hiyo
Mama we, watu wanajua kupiga baba we. Kwa kipigo hichi nahisi kabisa huyu bwana kama kutiliwa India.
hebu nisikilize.
Mama unaniumiza mkono mama.
Hebu nyanyuka, hebu nyanyuka kwanza, hebu nyanyuka. Pole, pole sana.
Nyumba nkalale mama.
Kwa hiyo hii nafasi ya Chenga ndio kakupa wewe, si ndio? Kwa hiyo ulijitia mtaalamu huko ukakung'uta, si ndio?
Mama achana na mimi. Mama nimepigwa vibaya. Watu wanajua kupiga mama. Kapiga kama anapiga nazi.
Pole.
Ila yule Mungu atamlani.
Nisikilize, unajua kazi ya jeshi inatakiwa ugangamale kama wenyewe wanavyosema.
Na mimi ndo nimeona mama.
Sasa wewe unakwenda unajitia kwamba wewe mtaalamu barabarani unataka kupiga watu. Haya mwanangu, ona umepigwa sasa.
Ngoja nkalale mama.
Oh.
Uti wa mgongo mama, upo uti wa mgongo?
Mimi naona hujaumia sana kidogo, sasa sijui uko ndani.
Basi atakuwa amevunja figo.
Shafiko tena?
Kama sio figo atakuwa kavunja luisi. Haya mama.
Polisi ndio nini?
Luisi kuna kiungo mama, hicho kinakaa katikati ya mbavu. Mama watu wanajua kupiga. Sehemu hizi, umeona sehemu hizi?
Pole.
Umeona sehemu hii hapa?
Kwa maana umepigwa sehemu hizi hapa.
Kwenye kitovu hapo kunatoa upepo. Na hisi alikuwa alitoboa kitovu hapo.
Mwana wewe, mwana wewe.
Acha mama wewe.
Pole mwanangu, mimi sikutegemea kwamba itakuwa hivyo.
Pole haisaidii kitu, nimeumia. Wewe fanya michango tu, mimi niende India.
Ndio tena. Chenga huyu ana akili kweli? Nafasi nimepata tabu kumtafutia ule mtoto. Leo nafasi anakuja kuigawa kwa mtu kama huyu. Chenga nitakutana naye, atanitambua kwamba mimi.